Tuko katika banda la TBA, hawa ni wakala wa majengo Tanzania, na tupo na Frederick Kalinga, yeye ni meneja mawasiliano na masoko. Tuna mengi ya kuzungumza naye, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeingia hapa Nazareth pamoja na msikilizaji ni kwamba tumeona picha za viwanja vya michezo,
Kitu ambacho sizoeleka.
Sasa tunataka kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na picha hizi, kwa sababu tumeshazoea nyinyi mnajenga sana majengo, taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia hata za watu binafsi. Hebu ungetueleza kidogo kuhusiana na hizi viwanja vya michezo ambavyo tumeviona taswira hizi katika banda lenu hili hapa Sabasaba.
Kwanza kabisa tunafanya ukarabati wa miundombinu ya michezo katika viwanja kadhaa, na kwa kuanzia katika uwanja wa Taifa, ule uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi tumeingia mkataba na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kama washauri elekezi. Tunamsimamia mkandarasi ambaye anafanya ukarabati katika kiwanja kile, na pale kazi mbalimbali zimeshafanyika, na kazi ambazo zimeshakamilika ni pamoja na VIP lounge ambayo imeshakamilika, lakini eneo jingine ni eneo la media, eneo kwa ajili ya waandishi wa habari na eneo la press conference. Lakini kuna kazi nyingine ambazo zinaendelea. Kazi hizo ni pamoja na kazi za AC, tuna kazi ambazo zinahusiana na maji safi na maji taka, ile mifumo inaboreshwa au inafanyiwa ukarabati mkubwa. Lakini pia tuna eneo linalohusiana na lifti pamoja na eneo ambalo liko linahitaji marekebisho makubwa, hasa eneo lile la kuchezea ambalo linahusiana na pitch. Lakini kuna kazi ambayo tunategemea itaendelea hasa eneo la viti. Viti vilivyokuwepo tulishajulishwa kwamba vitabadilishwa na mkandarasi alikuwa anaendelea na taratibu za manunuzi. Muda sio mrefu viti vile vyote vitabadilishwa, vitaweka vitu vipya. Na hali kadhalika kwenye uwanja wa Uhuru, maarufu kama Shamba la Bibi, pia TBA tumeingia mkataba na Wizara ya Michezo kwa ajili ya kumsimamia mkandarasi ambaye pia ni kampuni ya Kichina, na katika eneo hilo tayari mkandarasi ameshapatikana, ameshaingia mkataba na wizara, na kwa sasa hivi anafanya tunaita kipindi cha mobilization. Ni kipindi ambacho yeye anakusanya material kwa ajili ya ujenzi na muda sio mrefu ataanza ukarabati. Na niseme tu kwamba siku ya kesho tunategemea kutakuwa na kikao kati ya mkandarasi ambaye ni kampuni ya Kichina na sisi washauri elekezi TBA kuona namna gani kazi ya ukarabati katika eneo hilo inavyoendelea. Lakini nje ya viwanja hivi vikubwa ambavyo vinafahamika hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, tumefanya condition survey kuangalia hali ya viwanja na kuandaa makabrasha kwa ajili ya ukarabati na kuyawasilisha kwenye wizara husika. Na viwanja hivyo ni pamoja na kiwanja Sheikh Amri Abeid pale Arusha, Mkwakwani Tanga, lakini kiwanja cha Jamhuri pale Dodoma na pale Mwanza uwanja wa CCM Kirumba. Na nje ya kazi hizo pia TBA tuliingia makubaliano na wizara na tumefanya uandaji wa michoro, kuandaa makabrasha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya michezo kwenye shule saba, moja ikiwa ni shule ya pale Longido Sekondari, Babati Sekondari, lakini tuna Tangateki, Kibiti, Mtwara Sekondari pamoja na Tabora Boys, bila kusahau Dodoma Sekondari. Kwa kifupi ni namna gani ambavyo unaweza kuona TBA tumeweza kushiriki moja kwa moja kuendeleza sekta ya michezo hapa nchini.
Sawa, Frederick, tunaenda kwenye michuano ya AFCON mwaka 2027 ambapo Tanzania ni miongoni mwa waandaaji wenza. Kuna dhamana kubwa na dhima kubwa ambayo mnaweza mkawa mnaibeba kuelekea kwenye michuano hii, hasa kwenye miundombinu ya michezo. Pengine Watanzania wengi wanaweza kuwa na maswali mengi kuhusiana na hapo. Tutaraji kuiona miundombinu ya namna gani hasa kwa ushiriki wenu ama eneo ambalo nyinyi mtakuwa mnashiriki?
Mimi niwaambie tu Watanzania kwamba sisi kama taasisi tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba ukarabati hasa kwenye hivi viwanja ambavyo ni vikubwa, uwanja wa Taifa kwa maana ya Benjamin Mkapa, uwanja wa Uhuru na viwanja vingine ambavyo sisi tumeshaingia mkataba na wizara. Ni swala tu la kutupa muda, kazi kubwa itafanyika kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna viwanja bora ambavyo vitakidhi matakwa hasa ya shirikisho la mpira hapa duniani na shirikisho la mpira barani Afrika pamoja na TFF kuhakikisha kwamba na sisi tunatoa mchango mkubwa kwenye maandalizi haya ya AFCON ambayo yatafanyika hapa nchini, tukijua kwamba pia michezo pia ni uchumi. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga Kuhakikisha kwamba tunaonyesha mchango wetu katika eneo hilo.
Ni zipi ambazo standards zimekuwa zikizingatiwa sana kwenye viwanja, ama ni miongozo ambayo nani anaitoa na nyewe mnaizingatiaje kuweza kuhakikisha mnatoa kile kilicho bora?
Kikubwa sisi tunachokifanya ni kwamba mshitiri kwa maana ya client ambaye ni wizara anapotu engage sisi anakuja na condition zake kwamba anataka uwanja huu ukarabatiwe kwenye vipengele ambavyo anaviainisha ambavyo kimsingi ni kwa mujibu ya FIFA na CAF. Kwa hiyo zile wakizileta kwetu sisi ndo wajibu wetu, kwa sababu kimsingi ndo mkataba ambao tunaingia nao sisi na wizara kuhakikisha kwamba mkandarasi anatekeleza yale yote ambayo yapo kwenye mkataba. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, viwanja hivi vinapokamilika, maanake vinakuwa vinakidhi hadhi ya mashindano ya kimataifa na viwanja ambavyo vinakuwa vina hadhi hiyo ya FIFA pamoja na CAF.
Naam, Frederick, kwa upande wa michezo ligi yetu hapa nchini Tanzania imekuwa sana na inatajwa moja kati ya ligi bora zaidi katika bara la Afrika, na vitu ambavyo vinahamasisha sana ni sehemu ya kuchezea. Katika viwanja ambavyo mmevitaja, mmeingia makubaliano na wizara, labda pengine msikilizaji mpenda soka atarajie baada ya muda gani labda viwanja hivi vitakuwa katika ubora ule ambao tunaweza kuona kama Wembley huko mbele?
Na pengine utuambie kabisa mnaenda kudeal na maeneo gani kwenye hivyo viwanja, kwa sababu nyewe tunafahamu mnahusika kudesign, kusimamia, lakini wakati mwingine hata kujenga penye mnaenda kusimamia kwenye maeneo gani, tusije tukawalaumu sehemu ya pichi, kumbe nyewe labda mpo kwenye maeneo mengine.
Kikubwa niseme tu kwamba yale maeneo yote ambayo nilikuwa nikiainisha hapa kuanzia kwenye eneo la pichi, eneo la watu zile running track, sehemu za watu kukaa, sehemu za maliwato, mifumo ya tehama, umeme, viyoyozi, vyote hivyo ni components ambazo zipo kwenye mkataba ambao sisi kama washauri elekezi tuna wajibu wa kumsimamia mkandarasi kuhakikisha kwamba anafanya ukarabati huo kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo ni hizo vipo kabisa kwenye mkataba, na sisi ndo sehemu ya hasa ya kuonyesha uwezo wetu kumsimamia mkandarasi, ndio jukumu letu sisi washauri elekezi. Na ieleweke tu kwamba sisi ni taasisi ya serikali, kwa hiyo pia tuko pale kama jicho la serikali kuhakikisha kwamba haya maono ya viongozi wetu yanatimia. Lakini tu niseme tu nje ya viwanja vya mpira na sisi pia tumejipanga. Maeneo kama Arusha tuna maeneo ambayo tunaweza tukajenga nyumba kwa ajili ya makazi. Tunafahamu kuna hii biashara ya Airbnb ambapo pia tumejipanga kuhakikisha kwamba AFCON ikija tunakuwa pia mstari wa mbele kutoa makazi kwa wanamichezo wote na wapenda soka ambao watakuja kuangalia AFCON hapa nchini.
Sawa, msikilizaji anasikiliza hivi sasa, amesema nyie ni mnashauri, mnajenga, lakini mnasimamia. Mimi nina kiwanja changu natamani nijengewe na TBA, nafanyaje?
Okay, asante. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba sisi tunafanya kazi na serikali. Kwa hiyo tunatoa huduma za ushauri, ujenzi kwa ajili ya serikali. Lakini sasa hivi sheria yetu imehuishwa ambayo inaturuhusu sisi kufanya kazi na sekta binafsi. Kwa hiyo tunaweza kukopa kwenye benki au kuingia ubia na kampuni binafsi au watu binafsi ambao wanakuwa na uwezo kifedha, tukaweza kutekeleza miradi mikubwa ya nyumba za makazi. Hizo nyumba tofauti na hapo awali ambapo zilikuwa zinapangishwa au kuuzwa kwa watumishi wa umma, sasa hivi zitauzwa kwa watu wote. Kwa hiyo pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye aliliona hilo akaagiza pale Magomeni Kota kwamba ni wakati sasa mwafaka sheria iliyoanzisha wakala ihuishwe ili TBA iweze kushirikiana na sekta binafsi katika kukabiliana na wimbi au upungufu wa nyumba za makazi hapa nchini ambao tuna takriban upungufu wa nyumba milioni 3 na tuna ongezeko la kila mwaka wastani wa nyumba 390,000 kwa mwaka. Kwa hiyo akaona ipo haja sheria zibadilishwe, TBA ishirikiane na sekta binafsi tuweze kuongeza kasi kwenye ujenzi wa nyumba hizi, lakini pia tuwaguse watu wote.
Bwana Frederick Kalinga, wakati tunaelekea kumaliza, tukisema wito wako kwa wadau, unajua hapo utakuwa na maeneo mengi sana ya kuzungumzia. Tuzungumzie wito wako kwenye eneo la michezo, wadau wanapaswa kuchukua nini kwenye michezo?
Mimi niseme tu kwa wadau wa michezo, mnaweza kuona kwamba serikali inawekeza fedha nyingi sana kuenda kuendeleza miundombinu ya michezo. Basi sisi wana michezo tuwe tuna busara kuhakikisha kwamba tunachukua jukumu la kutunza hii miundombinu. Matokeo ya mpira wa miguu na mipira mingine kuna kufungwa, kudraw pamoja na kushinda. Inapotokea matokeo tofauti na yale ambayo tulikuwa tumeyatarajia, basi tuwe wanyenyekevu, tuwe wavumilivu, wastahimilivu, tusivunje miundombinu, tusiharibu miundombinu ili iweze kutusaidia sisi leo na kesho.
Lakini pia itaisaidia serikali badala ya kuendelea kufanya ukarabati kwenye viwanja hivyo hivyo, tuendelee kujenga viwanja vingine, kwa sababu pia mpira ni ajira, lakini pia mpira masuala ya michezo siku hizi yamefungamanishwa na ishu za utalii, lakini na sisi watu wa huduma za makazi pia tutapata fedha. Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba michezo ni uchumi, kwa hiyo tutunze miundombinu ambayo serikali inaiweka.
Naam, ni Fredrick Kalinga, meneja mawasiliano na masoko kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA, na tumekuwa naye hapa Upete, kama ulivyosikia.
Amemaliza kwa kusema tutunze miundombinu. Kuna wale watu ambao wanaenda kusimama juu ya viti pale kwa Mkapa, waache hizo habari. Kuna wale ambao wakiingia maliwatoni anaona sio kwake, anafanya tu ili mradi anatoka.
Haribu haribu tu.
Haipaswi kuwa hivyo. Nafikiri ni wito mzuri sana ambao Oscar Nixon na kina Mihayo Jandika Mwayombo, hizi ndio shughuli zake.
Wanabidi wauchukue waufanyie kazi.